Wapenzi watazamaji wa kipindi cha The Health Eating Academy, karibu tena katika kipindi pendwa kwa elimu ya afya. Leo tunaangazia ugonjwa wa kisukari. Katika meza yako ya The Health Eating Academy nitakuwa na Dr. Boaz Mkumbo, mkurugenzi wa The Health Eating Academy. Ndugu Dr. Boaz Mkumbo, karibu.
Asante sana Bwana Luzama.
Ndio.
Nashukuru sana kwa ukaribisho wako huu. Kwanza nafurahi sana, sijawahi kuwa na wewe katika kipindi kama siku ya leo.
Sawa kabisa. Ya lengo la kuwa katika kipindi hapa, tulitaka watazamaji wa kipindi cha The Health Eating Academy angalau waweze kupata machache juu ya ugonjwa wa kisukari.
Ndio.
Maana limekuwa ni tatizo ambalo limeendelea kuisonga jamii yetu, hasa kwa kipindi hiki kimekuwa ni janga kubwa.
Ni janga kubwa sana.
Sasa katika kipindi hiki cha leo, watazamaji wangependa kuelewa mambo machache ambayo basi tungependa waendelee kuelewa. Jambo la kwanza tumekuwa tukijiuliza wengi kabisa, labda tungeweza kuwaweka bayana waweze kuelewa nini maana ya ugonjwa wa kisukari hasa. Maana tunaweza tukawa tunazungumza tu kisukari kisukari, lakini katika maana halisi watu hawaelewi ni nini maana ya kisukari. Na tuweze kutadanabaisha kwanza hilo kwamba tupate nini maana ya ugonjwa wa kisukari.
Nilipokuwa mtoto mdogo niliambiwa na bibi yangu kwamba si tabia nzuri kuramba sukari.
Ndio.
Nikaa namuuliza bibi yangu, kwani nikiramba sukari nitapata ugonjwa wa kisukari?
Naam.
Akaniambia, mjukuu wangu, hamna, kuramba sukari hakuwezi kusababishia ugonjwa wa kisukari, lakini ni tabia mbaya kuramba sukari. Oh, kwa hiyo mimi nikawa nashindwa kupata tafsiri halisi ya ugonjwa wa kisukari. Inaweza kuwa na wewe unayenifuatilia ni kwamba haujui tafsiri halisi ya ugonjwa wa kisukari. Je, kuramba sukari kunasababisha kisukari? Ni kwamba unaweza ukatafsiri ugonjwa wa kisukari kwa tafsiri nyingi sana, lakini tafsiri iliyozoeleka ni kwamba tunatafsiri ugonjwa wa kisukari kwa kutumia kiwango cha sukari kinachoweza kupimika katika damu.
Naam.
Kwa hiyo tunaposema kwamba huyu ni mgonjwa mwenye kisukari, maana yake tumekupima kwa kutumia vipimo vinavyobaini kiwango cha sukari kwenye damu na tukakuta kiko zaidi ya kiwango ambacho unashauriwa ukiwa umekula na ukiwa hujala.
Naam.
Mfano, ukiwa hujala chochote, tunashauri ya kwamba ukiwa hujala kwa masaa 8 mpaka 12, unapopima sukari yako ukaikuta iko zaidi ya 7, yani iko zaidi ya 7, wewe tunasema wewe ni mgonjwa mwenye kisukari. Endapo tukikupima mara nyingi zaidi ukiwa hujala, sukari inasoma zaidi ya 7 tu, tunasema wewe ni mgonjwa mwenye kisukari. Kwa hiyo hatuwezi tukakusema wewe ni mgonjwa mwenye kisukari kwa kukupima mara moja.
Naam.
Umeelewa? Kitu kingine ni kwamba endapo tukikupima ukiwa umekula chochote, yani ukiwa umefungua kinywa chochote, tunasema wewe umepima kipimo ambacho tunaita ni random blood glucose. Kwa hiyo sasa hiki kipimo endapo sukari tukikupima ukiwa umekula ikasoma 11.1 millimole per liter, tunasema wewe ni mgonjwa mwenye kisukari.
Ni mgonjwa.
Kwa hiyo kuna aina mbili hapa za mahesabu za tarakimu, ukiwa umekula na ukiwa hujala.
Naam.
Kwa hiyo unapopima sukari unatakiwa ujiulize, je, nimekula au sijala? Ukiwa umekula haitakiwi ifike ukiwa hujala haitakiwi ifike 7. Ukiwa umekula haitakiwi sukari yako izidi 11.1. Lakini pia wengine wanaweza katafsiri ugonjwa wa kisukari kwa kutumia kipimo ambacho kinaitwa hemoglobin A1C. Hiki ni kipimo pia kama kipimo cha sukari. Hiki kinapima jinsi gani sukari imeleta uharibifu katika chembe nyekundu za damu.
Naam.
Tunaita hemoglobin A1C. Shirika American Diabetic Association inashauri ya kwamba wagonjwa wengi wapimwe hemoglobin A1C, ila kutokana na kwamba hiki kipimo hakijafika sehemu mbalimbali, unajikuta kwamba wengi hawakipimi. Lakini endapo ukipima hiki kipimo hemoglobin A1C ni percentage ikasoma zaidi, ikasoma kuanzia 6.5 na zaidi, Tunasema wewe unaangukia kwenye kundi la wagonjwa wenye kisukari.
Sasa. Kisukari.
Tutaieleza kule mbeleni hemoglobin A1C ni nini. Kwa hiyo tumeshapata njia mbili za kupima ugonjwa wenye kisukari, wa kuweza kusema kwamba ugonjwa wa kisukari ni nini.
Okay. Wa kisukari.
Kwa hiyo ni pale sukari inapokuwa zaidi ya kiwango fulani na pale hemoglobin A1C inapokuwa zaidi ya kiwango fulani.
Okay.
Hizo tafsiri zote ni ngumu na za kimaabara. Tuna tafsiri nyepesi kabisa.
Sawa sawa. Sasa hilo ndilo lilikuwa swali langu kwamba haya mambo uliyoyaeleza ni mambo ambayo mpaka watu waende shuleni.
Ehe. Ni ya kimaabara.
Sasa nilitaka
Tutamweleza vipi sasa mtu mwingine? Kwa mimi huwa nawaeleza watu wengi kwamba ugonjwa wa kisukari ni ile hali mwili unadumaa, mwili unachakaa, unashindwa kuratibu au unashindwa kutumia vizuri sukari na vyakula vya wanga. Kwa hiyo mwili unapochakaa, mwili unapodumaa, ule udumavu ndani ya mwili unajieleza kwa kugomea baadhi ya vyakula ambavyo ni vyakula vya wanga na sukari.
Sawa sawa.
Kwa hiyo unapokuwa na ugonjwa wa kisukari, sukari inapokuwa juu, maana yake ya kwamba mwili wako umedumaa, na umedumaa, udumavu huo unajidhihirisha kwa kugomea baadhi ya vyakula na sukari kupanda kwenye damu.
Sawa sawa. Sasa hilo ni kwamba kisukari tuna kitafasiri au kinajipambanua pale mwili unapogomea vyakula vya sukari.
Yes.
Sasa tunataka kujua ni mtu atafahamu vipi sasa kwamba mwili wake umegomea vyakula vya sukari, ambayo sasa ni tafasiri halisi kwamba huyu mtu ana sukari.
Yes, kuna dalili za awali kabisa kabla hata ya zile dalili kubwa.
Naam.
Dalili kubwa ni kama zile mtu anakimbia mara kwa mara uani kwenda kukojoa, yani anakojoa mara kwa mara, kiu, kuongezeka uzito au kupungua uzito sana, uchovu wa muda. Lakini kuna dalili za awali kabisa kwamba wewe ushaanza kuonyesha ishara ya kutostahimili kutumia vyakula vya wanga na sukari.
Naam.
Cha kwanza kabisa ni uzito uliokithiri. Yaani unapokuwa na kitambi, unapokuwa na uzito mkubwa, mwili unajieleza ya kwamba umeanza kugomea vyakula vya wanga na sukari.
Naam. Vyakula sukari.
Kwa hiyo tafsiri ya kitambi maana yake you already have carbohydrate and sugar intolerance.
Naam.
Kwa kitaalam tunaita una insulin resistance.
Sawa kabisa.
Even though insulin resistance is multifactorial, yani kuna sababu nyingi ambazo zinasababisha usugu wa mwili na uchakavu wa mwili, lakini vyakula vya wanga na sukari vinachangia kwa kiwango kikubwa sana.
Naam.
Kwa hiyo cha kwanza ni kuwa na kitambi. Unapokuwa na kitambi tayari wewe unatakiwa ujijue kwamba wewe umeingia kwenye kundi la watu ambao wameanza kugomea baadhi ya vyakula vya wanga na sukari.
Naam.
Kitu kingine ni uchovu. Yaani watu wengi wanapoanza sayansi ya mapishi, jambo la kwanza wanalolalamika ni uchovu. Yaani ni mchovu, mchovu, chronic fatigue. Alikuwa anashangaa, mbona mimi sijafanya kazi yote, mbona mimi mwili wote unaniuma? Hiyo ndio. Nyingine ni kwamba kuna watu ambao wanatokewa na weusi shingoni.
Naam.
Weusi shingoni ambao tunaita acanthosis nigricans.
Naam.
Na viotea vingine shingoni ambavyo vinaota kama vinyama fulani hivi, tunaita skin tags.
Naam. Naam.
Hizo ni dalili mojawapo ya kwamba mwili wako ushaanza kuonyesha usugu kwa kutumia vyakula vya wanga na sukari. Nyingine ni upungufu wa nguvu za kiume. Yaani unaambiwa kwamba una nguvu za kiume zinapopungua, wewe moja kwa moja ni mgonjwa mwenye kisukari, mtainiwa wa ugonjwa wa kisukari. Ingawaje ya kwamba watu wengi wao wanakimbilia kwamba mbona nimepima sukari sina. Tutaona hatua 5 za ugonjwa wa kisukari. Kwa wengi wao wenye upungufu wa nguvu za kiume huwa wapo hatua ya kwanza na ya pili ya ugonjwa wenye kisukari, tunaita pre-diabetic. Kuna wengine ambao wameanza kugomea vyakula vya wanga na sukari, wanapata hormonal imbalance. Hormonal imbalance hii inaweza ikatokea kwa mwanaume au kwa mwanamke. Unajua vyakula vya wanga na sukari vinapoanza kuleta udumavu kwenye mwili, kwa mwanaume vinafanya maumbile sehemu za siri yanakuwa madogo, zinafanya testosterone hormone inayonifanya mimi niwe mwanaume, niwe na nguvu, niwe na shauku kali ya kufanya tendo la ndoa inashuka. Kwa hiyo unapungukiwa nguvu za kiume, maumbile sehemu za siri yanapungua. Kingine ni kwamba kwa mwanamke inaleta maumivu makali ya hedhi, Na pia inamfanya mwanamke asipate ujauzito kirahisi. Tatizo hilo la usugu tunaita polycystic ovarian syndrome. Kwa hiyo kuna dalili nyingi sana. Kwa hiyo dalili za mwisho kabisa ya kwamba mwili umeshaanza sasa kugomea vyakula vya wanga na sukari ndio hiyo sasa kiu ya mara kwa mara. Hizo dalili za mwisho sana, kiu ya mara kwa mara, kuongezeka uzito kwa kasi sana, kukojoa sana, umeona? Hizo ni dalili za mwisho sana, na hapo sasa tutakapopima sukari tunakuta tayari sukari imeshapanda.
Okay, ni vema umeweza kueleza hapa kwa kiurefu zaidi kwamba zipo dalili nyingi, lakini kuna hizi dalili zinaonekana katika magrupu mengi na zinaonekana zinaenda kwa magrupu tofauti tofauti, sababu ukienda kwa akina mama tunazikuta, tukienda kwa kina baba tunazikuta, watoto. Sasa nilitaka kufahamu kiundani zaidi kwamba pamoja na haya uliyoyaelezea wewe, umeeleza kwa kitaalamu kwamba hizi dalili ni multifactorial. Sasa tulitaka kujua, labda hata mtazamaji anayetufuatilia hapa alitaka kufahamu labda ni kundi lipi zaidi ambalo lipo kwenye hatari kubwa ya kupata huu ugonjwa wa kisukari.
Na nadhani mimi huwa nasema ya kwamba leo nilikuwa naelimisha watu katika mtandao ya kijamii.
Naam.
Kaka mmoja hivi ambaye nadhani huwa ni nesi, akanitumia, nilikuwa naelimisha kuhusu wakati gani hasa mtu anakuwa hatarini uzito wake kuongezeka kwa kasi kabisa mara tu anapozaliwa. Tukaona kwamba uzito huo unaanza kuongezeka kwa kasi kabisa pale mtoto anapotolewa kwenye titi, anapotoka kwenye exclusive breastfeeding, anapoanza kuchanganyiwa vyakula. Tuliona kuna mtoto ambaye alituma kadi.
Ninyi wataalamu mnaita anapoanza solid feeding. Aha.
Kwa hiyo tuliona ya kwamba, nikamwambia kwamba ni mara chache sana kumkuta mtoto anaanza kuongezeka uzito kabla ya miezi 6, labda tu itokea kwamba huyu mtoto mama yake labda alipoteza uhai, wakawa wanampa tunaita replacement feeding, wanampa formula milk. Au mama alianza kumchanganyia mtoto maziwa haya ya poda kabla ya miezi 6 kufikia, tunaita mixed feeding. Pia watu wengi wanashindwa kuelewa kwamba ugonjwa wa kisukari sasa hivi hauna matabaka. Hauna matabaka. Uweze kusema ya kwamba eti watu wa vijijini hawaugui sana ugonjwa wenye kisukari na watu wa mjini hawaugui sana ugonjwa wenye kisukari. Labda tutaeleza kule mbeleni ya kwamba kwa nini sasa hivi pia kumekuwa na kumeibuka na ugonjwa wa kisukari kwa kasi sana katika mataifa ambayo yanaendelea na hasa vijijini. Nilikuwa naangalia ripoti ya WHO ya mwaka 2016. Mamangu alikuwa anasema ya kwamba sasa hivi kumetokea na ongezeko la kasi sana zaidi ya mara 10 katika mataifa yanayoendelea, idadi kubwa ya ugonjwa wenye kisukari. Na cha kusikitisha zaidi ya kwamba unaambiwa kwamba mwaka 1980 idadi ya watu ambao walikuwa na ugonjwa wa kisukari walikuwa ni milioni 108, lakini leo hii tunavyoongea ni milioni 422. Kwa hiyo hii kitu ni ishara mbaya sana. Inatakiwa tujiulize ni nani aliyeingilia hapa kati kusababisha wimbi kubwa hilo. Kwa hiyo kiufupi tu ni kwamba, na kuhitimisha ni kwamba mtu yoyote ambaye amefikia umri wa kula, umri wa kula maana yake kuanzia miezi 6 na kuendelea, yuko hatarini kupata ugonjwa wenye kisukari. Lakini pia mtu yoyote iwe wa mjini wa vijijini, bila kujali jinsia, yuko hatarini kupata ugonjwa wenye kisukari. Lakini pia iwe kwenye taifa yaliyoendelea hata mataifa yanayoendelea, tuko hatarini kupata ugonjwa wa kisukari.
Okay, umesema vyema kabisa kwamba mtazamaji, unachotakiwa kupata kwamba zamani tulikuwa tukiamini kwamba kisukari ni ugonjwa wa kitajiri, ni ugonjwa wa kifalme kama ilivyozoeleka kuita. Kumbe sasa tunaweza kuona daktari anaeleza kwamba sasa huu ugonjwa unaingia sehemu kote.
Yes.
Na zamani vijijini tulikuwa tupati wagonjwa wa kisukari, lakini kwa sasa wagonjwa wa kisukari wako mpaka vijijini. Kwa hiyo tumeondoka kwenye lile tabaka la kufanya kisukari kuwa ni
Lakini juzi nilikuwa na mimi huwa napenda sana kufuatilia mazungumzo ya watu katika mitandao ya kijamii.
naam.
Niliona jamaa mmoja akasema kwamba wale wanaolifaa watu wa vijijini wanaorejea kwamba zamani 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 akasema kisukari kilikuwepo tangu enzi na enzi, sema tulikuwa hatujajua ni kisukari au nini.
Za zamani.
Kwa Kisukuma walikuwa wanaita lutundagela.
Yaani ugonjwa wa kujikojolea.
Okay. Kwa hiyo zamani ulijulikana kwa njia nyingine, lakini sasa kitaalamu
Kila kabila linaelewa. Ukiuliza waganga kienyeji.
kuna majina yale ambayo tunayaita kwa viruga vyetu huko. Kwa hiyo ni kisukari. Lakini pia labda ndugu Dr. Boaz Mkumbo, kwamba mtazamaji angependa kuelewa kwamba tuliona dalili zipo nyingi, kwamba maana ya kwamba dalili sio ugonjwa. Dalili ni viashiria kwa mara nyingine. Tungependa kujua kwamba mtu anapokuwa anaonyesha hivi viashiria humchukua muda gani mpaka sasa tunaweza tukasema kwamba huyu sasa ni mgonjwa wa kisukari? Maana vipo viashiria vingi tu, vingi vingi vingi, lakini sasa ni muda gani hasa ambao mtu sasa atakaa kwenye hivyo viashiria na sisi tunabaini kwamba huyu ni mgonjwa wa kisukari?
Yeah, unajua watu wengi wanadhani ugonjwa wa kisukari ugonjwa kama malaria, kwamba siku ambapo homa imepanda inavuruga hadi ratiba zako, ukienda kupima unaambiwa una malaria, ni siku 10 au 14 ulikuwa umepata malaria. Lakini ugonjwa wa kisukari si ugonjwa wa namna hiyo. Ni ugonjwa ambao nimesema unasababishwa na usugu, uchakavu wa mwili, na huo uchakavu unajengeka miaka na miaka. Nataka tu nikwambie kwamba tuna hatua 5 za ugonjwa wa kisukari ambazo tutazijadili, lakini wagonjwa wengi wenye kisukari huwa wanabainiwa hatua ya 3 ya ugonjwa wenye kisukari, ambapo huwa inakuchukua miaka 8 kutoka, inakuchukua miaka 8 kufika hatua ya 3. Umenielewa? Na inakuchukua miaka 13 kufikia stage ya 4 mpaka ya 5 ya ugonjwa wenye kisukari. Kwa ugonjwa wa kisukari ndio maana tunaita ugonjwa sugu, lakini huwa sipendi kutumia neno eti ni ugonjwa sugu na ni endelevu. Hapana. Ni ugonjwa sugu kwa sababu unajengeka ndani ya mwili wako miaka na miaka, lakini sio kwamba ni sugu na ni endelevu. Hapana, tunaweza tukausitisha usiendelee kuendelea kujengeka katika mwili wako. Kwa hiyo ni ugonjwa sugu, si ugonjwa ambao unaupata tu ndani ya usiku mmoja. Na usitegemee kwamba, ndio maana wanawaambia watu wangu, usitegemee kwamba usugu huo unaweza ukauondoa kwa either there is a single magic pill or herb ambayo unaweza ukatumia eti usugu wa mwili ukaondoka. No, ni matengenezo ambayo unatakiwa uyafanye pole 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 mpaka usugu unapotea.
Aha. Kwa hiyo ni muda mrefu kidogo mpaka kuweza kumbaini mtu, tunaenda hatua kwa hatua.
Yes. Hatua kwa hatua.
Mtazamaji unaendelea kutufuatilia, basi tutaendelea kueleza hatua tunazotakiwa kupitia, hiyo hatua ya kwanza, hatua ya pili mpaka hatua ya tatu kadiri ya maelezo ya daktari. Lakini sasa daktari, labda mimi ningependa kuelewa kwanza kwamba kama hali ndivyo ilivyo na namna ugonjwa huu unavyoendelea kujipambanua, tumeweza kueleza kwamba sasa hivi huu ugonjwa umetapakaa kote, kwa watoto, kwa wakina mama, kwa walioko mjini na vijijini. Sasa ni nini hasa kinachochangia? Je, ni jamii kwamba haijapata elimu ya kutosha kuweza kujikinga na huu ugonjwa, au kwa uzoefu wako katika kuelimisha watu juu ya huu ugonjwa, elimu ikoje kwa jamii kuhusiana na huu ugonjwa wa kisukari? Maana limekuwa ni tatizo ambalo sasa ni kama jamii haiwezi kueleza hivi.
Hilo swali pana sana, pana sana kulijibu, lakini nitajitahidi, ingawaje tu ni kwamba kuna mambo mengi pale katikati ya kwamba kwa nini jamii ugonjwa wenye kisukari unakuja kwa kasi sana. Labda kuna aina mbili za ugonjwa wa kisukari. Kuna aina ya kwanza inawapata watoto wadogo, na aina hii ya ugonjwa wa kisukari inasababishwa na kongosho linalohusika na kutengeneza homoni ya insulin, ambacho ni kichocheo ambacho kinaratibu mwili wako uweze kutumia sukari vizuri. Kongosho linaharibiwa, linakuwa halina uwezo tena wa kutengeneza ile homoni inayoratibu matumizi sahihi ya sukari katika mwili wako. Kwa hiyo inawapata sana watoto wadogo. Lakini pia kuna kisukari aina ya pili. Kisukari hiki kinawapata wakubwa, lakini si wakubwa tu. Sasa hivi tunaona watoto wadogo, kwa sababu kunakuwa na wimbi kubwa sana la watoto ambao wana uzito mkubwa kupindukia. Kwa hiyo na wao pia watoto wako hatarini kupata kisukari aina ya pili. Kwa hiyo ni kisukari ambayo kinakuwa contributed sana na mazingira. Tunaposema mazingira, maana yake ni lishe. Kwa hiyo sasa tunatakiwa tujiulize, cha kwanza kabisa, Unajua katika magonjwa ya lishe huwa kuna nadharia. Hakuna kisababishi cha moja kwa moja ambako kiko proven 100%.
Naam.
Kwa hiyo ni nadharia. Ndio maana nikwambia kwamba bibi yangu nilikuwa namuuliza, bibi, nikiramba sukari nitapata kisukari? Akaniambia, mjukuu wangu, ukiramba sukari hauwezi kupata sukari. Ila nikizidisha mafuta kwenye mboga, alikuwa ananiambia unanizidishia mafuta nitapata kisukari. Kwa hiyo mimi nikawa na nadharia kichwani mwangu kama daktari. Kipindi hicho nilikuwa bado hata sijawa daktari, ila nilikuwa na ndoto ya kuwa daktari. Kwa hiyo nikawa na nadharia, oh, kumbe mafuta yanaleta kisukari, halafu sukari haileti sukari. Hiyo ni nadharia ambayo iko katika jamii. Kwa hiyo jamii yetu imejengwa katika mtizamo wa kwamba vyakula vya mafuta ndivyo vinaleta ugonjwa wa kisukari. Kwa hiyo maana yake imekimbilia kundi la pili la vyakula ambavyo ni vyakula vya wanga na sukari. Sasa hivyo jamii inakula bila kipimo, inakula bila woga kwa sababu havina mafuta. Kwa sababu havina mafuta.
Naam.
Kwa hiyo sababu ya kwanza ni kwamba tunakula kupindukia vyakula vya wanga na sukari, vyakula ambavyo vinatumiminia sukari nyingi, na miili yetu haina uwezo wa kutumia sukari nyingi kiasi hicho. Hivi unaweza ukaamini ya kwamba damu yako wewe mtu mzima inakadiriwa kuwa na gramu 5 mpaka 10 za sukari, ambao damu yako wewe ni lita 5 mpaka 7 za mtu mzima. Kwa hiyo mtu kama wewe labda unaweza ukawa na lita 5 mpaka 6 za damu. Kwenye hizo lita 5 mpaka 6 za damu inatakiwa sukari iwe gramu 5 mpaka 10, isizidi hapo. Gramu 5 mpaka 10, ambapo gramu 5 inakadiriwa sawa na kakijiko kamoja. Ukichota sukari kale kakijiko kadogo ukipima ndo gramu 5. Maana yake nikichukua mfano mwingine, ukichukua lita 5 za maji za kwenye garoni ile lita 5, ukaweka vijiko viwili ambavyo ni gramu 10 vya sukari kwenye, alafu ukakoroga ukaramba, the way iko diluted yale maji, ndo kiwango cha sukari ambacho kinatakiwa kiwepo kwenye damu. Kwa hiyo tunaposema kwamba sukari imepungua, imepungua chini ya kijiko kimoja, chini ya gramu 5. Tunaposema kwamba sukari imezidi, sasa endapo ikizidi, tumesema kwamba vijiko viwili ikawa vijiko 10 kwenye damu.
Naam, naam.
Umeelewa? Ikawa vijiko 10, labda gramu 25 kwenye damu ambayo iko kwenye damu, hapo ndo tunasema imezidi. Kwa hiyo mwili wa binadamu tumeumbwa kustahimili kiwango kidogo cha sukari. Wewe hata kama ukinywa soda 5, hata kama ukila ukala labda ubwabwa hapa, una juisi ya matunda, sawa? Ukimaliza ukaenda kupitia soda 2 pale, mwili unasema asante, umenipa kingi, lakini mimi nahitaji gramu 5 tu mpaka 10.
Okay.
Asante, umenipa kingi, mimi nahitaji gramu 5 tu mpaka 10.
Cool.
Kwa hiyo sasa jamii baada ya kuambiwa kwamba vyakula vinavyoleta kisukari au magonjwa ya lishe ni vyakula vya mafuta, kwa hiyo imekimbilia kundi la pili. Kwa hiyo sababu ya kwanza ya wimbi kubwa la ugonjwa wa kisukari ni jamii kutokuwa na elimu ya kutosha kuhusu vyakula vya sukari na wanga, na kutojua ya kwamba miili yetu hatustahimili kiwango kikubwa hivyo tunavyokula vyakula vya sukari na wanga. Hiyo ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili ni kwamba huwa nasema kwamba kwa sababu tumesema ni udumavu, kuna vitu vingi ambavyo vinasababisha udumavu wa mwili, ikiwemo pia hata sumu tunazozipata katika vyakula kama mboga mboga na matunda haya ambayo yanapigwa dawa nyingi za kilimo, vivyo pia vinachangia sisi kupata udumavu wa mwili. Lakini pia kwa sababu tunasema kisukari ni udumavu wa mwili, kuna vitu vingine ambavyo vinasababisha udumavu. Tumeona sumu zinazotoka kwenye mafuta yaliyotengenezwa kwa mkono wa binadamu. Unajua kuna mafuta mgando asili na kuna mafuta mgando ya kutengenezwa na mkono wa binadamu. Mafuta mgando asili ni kwa mfano samli. Hakuna binadamu ambaye ametengeneza samli iwe mgando. Hakuna binadamu animre. Hakuna binadamu ambaye ametengeneza siagi iwe mgando. Hakuna binadamu. Mafuta yale ni mgando asili. Hakuna binadamu aliyetengeneza mafuta ya nazi yawe mgando, ni mgando asili. Umeelewa? Lakini kuna mafuta ambayo ni mgando kwa kutengenezwa. Yaani yamechukuliwa mafuta ambayo hayana uwezo wa kuganda, yakafanyiwa hydrogenation, yakabadilishwa yakawa mgando.
Okay, nikurejeshe tena katika kipindi chako, bado hatujatoka, tunaendelea kujadili nadharia za ugonjwa wa kisukari.
Dr. Boaz Mkumbo, tulikuwa tunaendelea kumfahamisha mtazamaji wa kipindi hiki cha The Health Eating Academy juu ya nadharia zilizopo hasa juu ya ugonjwa wa kisukari. Tumeeleza nadharia ya mafuta na ulaji wa vyakula vya mafuta na wanga, kwamba ni elimu ambayo imejikita sana kwenye jamii kwamba vyakula vya mafuta ndicho kichocheo kikubwa cha kisukari, lakini kuliko vyakula vya wanga na sukari. Lakini pia ulikuwa unaendelea kueleza nadharia hii ya mafuta mgando ya asili na mafuta mgando yanayotengenezwa kwa mkono wa binadamu. Hapa ndipo sasa tumekuwa na wimbi kubwa. Ukimwambia mtu ule nyama anakuambia sasa hii nyama ina mafuta. Ukimwambia atumie samli au jibini anakuambia yanaganda mwilini.
Nikwambia naganda.
Sasa hapa hii dhana imekaaje ili mtazamaji anaendelea kutufuatilia huu mkanganyiko uweze kutoweka? Kwa utaalamu hapa tunazungumziaje hapa?
Yes, mimi mwenyewe kama daktari nilikuwa na vitu vingi sana ambavyo vinatakiwa nivijibu kupitia literatures. Umeona, kupitia kusoma nipate majibu kamili.
Naam.
Mtu mwingine anamwambia kwamba ukimwambia haya mafuta ndo mazuri kwa sababu haya ni mgando asili, anakwambia no, hayo yanatokana na wanyama, yanaganda mwilini na mwili yataganda nje na mwilini yanaenda kuganda. Na pia mwingine anaweza akakwambia kwamba anakwambia haya mafuta mengine ambayo ni margarine, mfano margarine hizi ambazo tunazitumia kwenye kupikia. Mwingine anakwambia margarine inatokana na nini? Inatokana na mawese, inatokana na soya, unaona eh? Ndio yanatengenezwa na mafuta ambayo tunaita vegetable oil kwa pamoja, ambao huwa ni kimiminika katika mazingira ya kawaida. Sasa haya mafuta yakibadilishwa yanakuwa mgando. Sasa kama unaogopa mafuta mgando, mbona haya ni mafuta mgando? Ufikiri na yenyewe yanaenda kuganda mwilini. Kwa hiyo hoja hiyo ya kwamba kitu ambacho kiko nje kikiingia ndani kinaenda kuganda, hiyo ni hoja ambayo huwa nawaambia unatakiwa uitupilie mbali. Kingine ni kwamba mtu anafikiria kwamba eti ukinywa maji ya baridi alafu umemaliza kula vitu vyenye mafuta, haya maji ya baridi yanaenda kufanya kitu kile kigande na kukusababishia kansa. No my friend, kwa sababu mwili unahita na unakula yake. Yaani kitu kikiingia cha baridi kikishafika tu maeneo haya kushuka huku, kinakuwa optimized kuendana na joto la ndani. Ukila kitu cha moto hakiwezi kuwa cha moto mpaka kwenye utumbo ukawa unaungua. Hii haipo. Kwa hiyo hizi ni nadharia tu au ni sayansi za vijiweni. Kwa hiyo kitu ukiweka cha baridi, ukiweka cha moto, kikiingia ndani kinakuwa optimized kuendana na joto la ndani. Kwa hiyo hata mafuta, kuna profesa mmoja anaitwa Richard David Feynman alishawahi kusema kwamba ni professor wa biochemistry, ni professor of cell biology. Alishawahi kusema kwamba kama mafuta ya ng'ombe yanaganda kwenye room temperature na una fikra ya kwamba yakiingia mwilini yanaenda kuganda, basi your body is at the room temperature.
Okay.
Yaani kama wewe mwili wako ni room temperature, ambayo sio kweli kwamba temperature la joto la hapa katika mazingira yanayonizunguka mimi ni sawa na joto la ndani ya mwili wangu. Hapana, ndani ya mwili kuna joto kali mno. Sasa iweje yagande? Kwa hiyo nadharia hiyo ni nadharia ya kuogopesha watu kutotumia vyakula asili, kwa sababu ukiweza kutenganisha vyakula vya mafuta kwenye vyakula asili, unatengeneza chakula cha mkono wa binadamu. Mfano, hebu tuchukulie mfano, tule vya mafuta yapi? Asili mgando au yaliyotengenezwa na binadamu? Tuna mafuta yetu yaliyotengenezwa asili. Kwa mafuta asili huwa yana kiwango yani huwa hayatutengenezei sumu nyingi ambazo zinaitwa free radicals. Mafuta ya mgando ya kutengenezwa huwa yana kiwango kingi cha sumu ambazo zinaitwa free radicals. Kwa hiyo kwa sababu sisi tunatumia kupindukia mafuta yaliyotengenezwa kwa mkono wa binadamu na bado tunakula vyakula vilivyotengenezwa kwa mafuta yaliyotengenezwa kwa kutumia mkono wa binadamu, mwili unakuwa kwenye msongo wa kulemewa na sumu nyingi, kitaalam tunaita oxidative stress. Ukiingia kwenye Google ukiandika oxidative stress utaona magonjwa mbalimbali yanayosababishwa na mwili kuwa kwenye msongo wa sumu nyingi. Kwa hiyo mimi huwa nasema kuna mafuta mazuri na kuna mafuta mabaya.
Labda daktari, tukisalia tusalie kwanza hapo kwamba kuna mafuta.
Mafuta mazuri na mafuta mabaya.
Mimi nilitamani kuona umtanabaishe mtazamaji wa kipindi hiki kwamba hata kwenye swala la mafuta mgando, umesema kuna mafuta yaliyoganda katika kiwango cha room temperature, yani joto asilia la maharia. Sasa tunatamani kujua kwamba ni mtazamaji huyu wa kipindi hiki anayatofautishaje haya mafuta? Maana sasa imekuwa ni tatizo pia kupata ni mafuta yapi yaliyoganda. Yapo mafuta asilia yaliyoganda au na yapo mafuta ambayo ya mkono wa wanadamu yaliyoganda. Sasa ni utofauti gani uliopo hapa, mnayatofautisha vipi haya mafuta?
Labda ningejibu swali lako kwa kusema ya kwamba kuna vigezo ambavyo unatakiwa uvizingatie unapochagua mafuta ambayo ni salama kwa matumizi ya kwako nyumbani na familia yako. Kigezo cha kwanza kabisa, yale mafuta yanatakiwa yawe mgando asili. Yawe mgando asili.
Asilia.
Kama ni samli ni samli. Umenielewa? Kama ni siagi ni siagi. Ni siagi ambayo ni mgando. Kama ni mafuta ya nazi ni nazi. Hakuna binadamu ambaye ameyafanya mafuta ya nazi ya gande. Kwa hiyo yale ni mgando katika uasili wake. Lakini nikikuta alizeti imeganda, nikikuta alizeti imeganda, nikakuta mafuta ya soya yameganda, nikakuta mafuta ya mawese yako katika mgando, na hayo mafuta huwa tunaita yamekuwa hydrogenated. Hydrogenation ni nini? Hydrogenation ni kitendo cha kubadilisha mafuta ambayo hayawezi kuganda kwenye mazingira ya kawaida, tunayabadilisha yanakuwa mgando. Na tunayabadilisha kwa dhumuni moja tu, kwa sisi wajasiriamali, tunayabadilisha ili yaweze kutumika kwenye usindikaji wa vyakula. Kwa hiyo, kwa sababu mafuta kama alizeti, mafuta kama pamba, mafuta kama soya, huwezi ukayatumia kusindika vyakula. Kwa hiyo baada ya kukatazwa tusitumie mafuta ya wanyama, tukaanza kutafuta mbadala wa kutumia kwenye kusindika vyakula ili viweze kukaa muda mrefu. Kwa hiyo ndo maana tukaanza kutafuta kutengeneza mafuta mengine ya mgando yanayotokana na mafuta tunaoshauriwa kutumia, ambao tuliambiwa tuache mafuta ya wanyama tutumie mafuta yanayotokana na mbegu za mimea. Neno vegetable haimaanisha kwamba yanatokana na cabbage, spinach, sukuma wiki. Hapana, yanatokana na mbegu za mimea. Yaliitwa vile kama brand name. Mfano kama mimi naitwa Boaz Mkumbo, lakini jina langu kabisa ambalo nilipewa na wazazi wangu naitwa Kitundu.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo Boaz tunaweza tukasema ni jina la kutafutia chakula.
Yes, that is the business name, the brand name. Umeelewa? Kwa hiyo hata mafuta haya yanatakiwa yaitwe seed oil, ila yanaitwa vegetable oil kama kuyafanya yawe popular, watu wayaone ni safe.
Kwa sababu tunajua mboga za majani ni salama
Yeah. Kwa hiyo mafuta ya mgando yaliyotengenezwa kwa kutumia mafuta ambayo huwa hayagandi, hayo ndo mafuta yaliyotengenezwa na mkono wa binadamu, na kwa kitaalam tunaita margarine, mafuta ambayo ni mgando, ambao kuna brandi nyingi sasa nyuma yake.
binadamu.
Kuna brandi nyingi ambazo sitaki kuzitaja, kuna brandi nyingi sana.
Yeah.
Kwa hiyo ukikuta mafuta ya mgando unatakiwa uyaangalie, amechorwa ng'ombe, ndiyo tiki. Haya natumia ni safe. Doctor alisema hayana kiwango kingi cha free radicals. Ukikuta mafuta mgando halafu unaangalia ingredient zake unakuta soya. Umeona?
Ingredient ni vile viambata.
Unakuta mafuta, unakuta soya, unakuta mahindi, yani corn oil, soy oil, hayo ni mafuta ambayo yametengenezwa na binadamu, yanasaidia kwa sababu unapoyachukua yale mafuta, unapoyapasha kwenye moto kwa mlolongo mrefu, unatengeneza sumu ambazo zinaitwa free radicals.
Umesema vyema. Kwa hiyo mtazamaji, hapa unachotakiwa kufanya kwanza ni unapoenda kuchagua mafuta ni kuangalia viambata vilivyotumika katika kutengeneza mafuta.
Yale mafuta ya mgando. Lakini sifa nyingine ya muhimu sana, mafuta yanatakiwa yawe yanastahimili moto na joto na mazingira. Nimekwambia mafuta kuna mafuta ambayo tulifundishwa ile biochemistry au chemistry ile ya madarasa ya chini kabisa. Kuna neno polyunsaturated. Neno polyunsaturated maana yake yale mafuta muundo wake kikemia unakuwa na double bond nyingi, kwa hiyo yanaharibiwa kirahisi na joto. Kwamba unapotaka kuvunja vunja yale mafuta ni virahisi kuyayeyusha. Mfano mafuta ya alizeti Mafuta ya pamba, mafuta ya mahindi, mafuta ya soya. Haya mafuta structure huwa yastahimili mazingira. Kwa hiyo ni virahisi kuyeyushwa hata na joto dogo. Kwa hiyo unaweza ukayaweka hata kwenye friji, kwenye ubaridi, bado yako kimiminika. Hata joto dogo tu yanaweza kuyaharibu yale mafuta. Sasa fikiria watu wanachomea chipsi. Fikiria watu wanachomea nyama mpaka yanakuwa meusi. Kwa hiyo unatengeneza sumu nyingi ambazo zinaitwa free radicals. Kwa hiyo mafuta kama hayo yana uwezo mkubwa wa kuingiza mwili wako kwenye oxidative stress, kuuchakaza, kuudumaza na ukapata kisukari katika umri mdogo. Kuna mama mmoja juzi alikuwa na pressure yake ilikuwa inasoma 200 kwa 180. Nikawa namuuliza kulikoni wakati una wiki ya pili sasa hivi kwenye sayansi ya mapishi. Akaniambia mbona nimeacha kutumia vyakula vya wanga na sukari. Nikamwambia sio tu vyakula vya wanga na sukari vinavyoleta ugonjwa wa kisukari na vinavyokuwa kama internal body stress, lakini pia aina ya mafuta unaotumia. Ndipo kuja kuangalia aina ya mafuta aliyotumia, I say nilisikitika. Nikamwambia stop. Huwezi amini, ndani ya wiki mbili leo amenitumia pressure yake inasoma 128 kwa 80 na hatumii hata dawa yoyote. Anakuambia nina sasa hivi mwezi mzima dokta, naendelea vizuri, kilo zangu zinashuka kila kukicha. Kwa hiyo aina ya mafuta unayotumia matters. Kingine kwenye sifa nyingine, kigezo cha pili, unatakiwa uchague mafuta ambayo yana kiwango kidogo cha omega 6.
Nasema omega 6.
Mafuta unapokuwa unachagua huwa tunaangalia uwiano kwamba haya mafuta yanayotumia, mfano ukichukua mafuta ya soya, sawa, ukichukua soya, ukichukua corn oil, ukichukua mafuta ya alizeti, ukichukua mafuta ya pamba, ukiangalia uwiano kati ya omega 3 na omega 6, unakuta yale mafuta yanayotokana na mbegu za mimea yana kiwango kingi cha omega 6. Wakati sasa hivi tafiti zinaonyesha kwamba miili yetu tumelemewa na kiwango kingi cha omega 6. Tunashauriwa tupunguze. Omega 6 na omega 3 ni mafuta ambayo tunayahitaji mwilini, yanatumika kujenga mwili, kutengeneza organi mbalimbali katika mwili na kufanya ukarabati wa mwili.
Mpenzi mtazamaji, tunaendelea kukushukuru kwa kuendelea kutupa muda wa kuendelea kusikiliza elimu hii ya afya. Tulikuwa bado tuna Dr. Boaz Mkumbo. Tunajaribu kupambanua kwa kina namna ya ugonjwa huu wa kisukari. Ametoka kuelezea nadharia hizi ambazo zinatuandama, nadharia za ugonjwa wa kisukari. Tunaona kwamba kuna nadharia ambayo tuko nayo kwenye jamii kwamba vyakula vya mafuta ni kichocheo kikubwa cha magonjwa ya kisukari kuliko vyakula vya wanga na sukari. Nadhani elimu aliyoitoa daktari ni kwamba kumbe hakuna sayansi ndani yake kwamba chanzo ni ugonjwa wa kisukari, si vyakula vya mafuta. Bali tumeweza kuona kwamba ugonjwa wa kisukari, nadharia hii bado inatupeleka kwenye sehemu ambayo inatuhatarisha zaidi. Kwa hiyo tuendelee hiyo. Pia tumeangalia nadharia ambayo tuko nayo kwamba kuna mafuta, aina ya mafuta ambayo tunatakiwa tuyatumie. Ameeleza kwa kina, kwa hiyo naamini utakuwa katika wakati mzuri wa kuchagua ni mafuta ya aina gani unayopaswa kuyatumia wakati unapoandaa chakula chako. Kwa hiyo tutaendelea kupambanua elimu hii kwa undani zaidi, lakini endelea kutufuatilia katika vipindi vyetu vya The Healthy Eating Academy ili uendelee kujipatia elimu hii ya ugonjwa huu wa kisukari na elimu ya afya kwa ujumla. Tutaendelea kujadili ugonjwa huu na nadharia kwa kina katika sehemu inayofuata. Endelea kutufuatilia.